Kindu kiria maranengera muingi.
Kiwanda cha habari leo hii kinasherehekea uhuru wa vyombo vya habari ulimwengu mzima, na kilele cha sherehe hizo kilikuwa jijini Nairobi katika jumba la mikutano ya kimataifa la KICC. Na humu nchini Kenya, kiwanda hicho kimepewa sifa kedekede kuhusiana na hatua zilizopigwa katika nyanja hiyo. Ili kutaka kujua ukweli wa mambo hayo, tulifunga safari na kuelekea nyumbani kwa mwanahabari mkongwe Leonard Mambo Mbotela, aliye na tajiriba pamoja na uzoefu mkuu wa taaluma ya utangazaji. Je, ni ukweli kuwa vyombo vya habari vina uhuru humu nchini ikilinganishwa na hapo awali?
Kusema kweli, kwa sasa tuna uhuru kupindukia. Miaka kadhaa iliyopita ilikuwa ni mwiko, kwa mfano kuchora kigaragosi, kuchora katuni.
Mambo Mbotela anafurahia jinsi vyombo vya habari vinavyotekeleza majukumu yao siku hizi. Hata hivyo, ana ushauri kwa wadau wa sekta hiyo.
Tuwe na majukumu zaidi, tusiogope, tuweze kufichua mambo hata kama ni mabaya. Kama kuna watu ambao walipi kodi, waandishi wa habari waseme.
Huku ulimwengu mzima ukiadhimisha uhuru wa vyombo vya habari, bila shaka mtangazaji mkongwe Leonard Mambo Mbotela ametuchorea taswira kamili ya hatua iliyopigwa katika kiwanda hichi cha uandishi wa habari. Na mimi mwanahabari chipukizi najivunia mabadiliko hayo, na ni matumaini yangu kuwa vizazi vitakavyokuja baada yangu mimi vitaendelea kujivunia mabadiliko hayo. Ahmed Bhalo, K24, Nairobi.